Yes.
Mara nyingi ukitembea mjini siku hizi kuna kamtindo kamekuja hapa Nairobi, unapata mademu wameweka bull ring, unafikiria ameweka bull ring kwa mapua namna hii.
Ah, hii kitu ambayo anaweka katikati ya mapua hii.
Kitu inashika katikati ya mapua. Hiyo najua Kakamega huwa tunatumia kucontrol bull isisumbue.
Yes.
Ikiwa bull kali ikijaribu, unaweka kamba hapo, ukivuta namna hii inasikia uchungu, inatulia, inakuja inatulia.
Unaweka kamba hapo. Alafu inakuja. Yes. Hiyo najua kabisa, na pia inawekwa kwa nguruwe.
Yes sir.
Hiyo bull ring inawekwa pia kwa nguruwe.
Aha.
Ndio nguruwe, unajua nguruwe inapenda sana kuchimba chini.
Yes.
Sana sana kama ni nguruwe mdogo, alafu sasa ameanza kuliswa, amewachiswa matiti ya mama, sasa ameanza kukula hizi chakula zingine.
Yes sir. Ndio.
Mara nyingi unapata anagonga chini kwa sakafu. Sasa akigonga na yuko na huyo bull ring, anasikia uchungu, anawachana nayo.
Aha. Anaumia.
So hawa wasichana wanawekanga sijui wanagonga nini.
Oh. Ndio.
Yeah, but kuna kitu wanagonganga.
Sasa Kenya nakwambia huu ndo mtindo, yaani ukitembea mjini kila siku namna hiyo. Ningependa kujua tu hisia zako msikilizaji, unasema nini kuhusu hao mademu ambao sasa wameenda fashion high mpaka sasa wanaweka kitu katikati ya mapua kinashika kama ng'ombe?
First, mimi Luchivya, kitu ambayo naweza sema ni kwamba anytime nikiona msichana ambaye nimetoboa sehemu yoyote ingine ya mwili isipokuwa masikio,
Yes. Yes.
kwanza naanza kukuwa na taswiswi, kwa sababu mara nyingi dhana ni kwamba huyu msichana ni loose, hivyo ndio ule anasema ni msichana wa kutembea hivi hivi.
Ndio. Yes.
Ni msichana ambaye huwezi kumpeleka tu kwa mama yako na hiyo bull ring ya ati hi mama, ati huu sasa ndio dem nataka kuoa.
Hiyo building itatisha.
Ah, mama yako atakuita kando akwambie mtoto yangu umepotea.
Hapo.
Hapa umepotea mtoto yangu. Ah, ah. Da. Hata mimi mtoto yangu nikiniletea msichana yuko na bull ring, namwambia no. Kama si ng'ombe, kama si ng'ombe sijui kwa nini anavaa hiyo bull ring.
No way. Yes.
Yeah.
Hayo ndio wasia wako sasa.
Kabisa.
Right, sema nasi kwenye 20005, ingia katika mtandao wa Twitter uweze kutuambia huu mtindo ambao umeibuka hapa mjini Nairobi na miji mingine, unapata mademu wanajitoboa mpaka mapua. Sasa hapo katikati anaweka bull ring. Ingia kwenye mtandao wa Twitter pale @MileleFM, tumia hashtag Milele Drive uweze kutoa maoni yako tuweze kuangalia. Lakini najua hii ndio time ya kila mtu sasa.